Meneja wa umeme ameweka mipango, lakini kuna sehemu moja anaitwa Kushangu ambayo kuna huduma ya jamii ambayo umeme haijafikia, ambayo tayari wanatoa huduma kwa njia ya generator. Sawa, anaitwa Kushangu, maana yake ni kisima kirefu, anaitwa Alaisokot, ambayo haijafikiwa na umeme, na umeme inapita tu pembezoni. Kwa hiyo ingepaswa haifiki hata kilomita, ni mita kama 400 hivi inaweza ikafikia. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme pale iko Kitwai, lakini kuna changamoto mkubwa sana ya transformer. Transformer ni ndogo, hawezi kuendesha mashine moja tu ikinguruma, maeneo mengine hayapati umeme. Kwa hiyo ni changamoto kubwa na inapaswa ifanyiwe utafiti juu ya hilo.
Alivyokuja Terrat kulikuwa na kipande ya bomba hii ya plastiki ilikuwa kwenye kivuko kwenye korongo moja ambayo ilikuwa ina maji yalikuwa yamezidi mafuriko, ambayo nafikiri ni kati ya korongo zinazopeleka maji korongo la Lasinyai. Korongo lile ilikuwa inavuka. Tuliahidiana kwamba ungeweka bomba la chuma. Je, hiyo bomba ya chuma limekaa katika mazingira gani mpaka sasa?
Mimi niliongelea kuhusu maji katika kijiji cha Naisinyai, hususan kwenye kitongoji cha Naisinyai cha Oloshonyokie, ambaye kwa sasa maji hakuna maji kutokana na utaratibu ambao ulikuwa umehamishwa bomba kuingia ndani ya ukuta wa Magufuli kupeleka maji katika eneo hilo. Lakini kwa majibu ya leo ambayo niliyoyapata, kuanzia kesho kutwa au wiki ijayo tutaanza kuyasomba mabomba kuyapeleka katika eneo ile ili wale wananchi wapate maji.
Ilibidi nifanye mawasiliano kwa wenzangu wa Kiteto na maeneo mengine. Nimekusanya zile bomba, zimepatikana. Kwa Mheshimiwa Diwani, tukitoka hapa tuwasiliane, utafute usafiri nikukabidhi bomba, wananchi wa Oloshonyokie wapate maji.
Lakini ninachoona pia kwa Orkesumet, jana nilikupigia simu. Yaani maji ya Orkesumet imechafuka kuliko maelezo. Yaani unafungulia maji unaweka kwenye ndoo, haifai. Na huko mwanzoni ilikuwa safi. Lakini hata ukiangalia hii unasema ya mvua ni na doubt kwa sababu maji ya mvua inakuwa nyekundu. Hii sio nyekundu. Hii inakuwa kama kijani.
Niseme tu kwamba dawa, maji yanawekwa dawa. Maji yanawekwa dawa, lakini hapa katikati kulikuwa ni kweli kwamba mto umechafuka. Na hatua ambayo tumechukua, tulikuwa tunabadilisha zile chujio ambayo jana uliponipigia Mheshimiwa Mwenyekiti nilikuwa njiani nimeenda kutafuta zile chekecha ambazo zinatakiwa kuanza kuchekecha ule mchanga tuzibadilishe.
Mambo yenu. Sasa hapa sasa hivi ndio unakuja kuona kabisa kwamba hamna kinachoendelea kwenye mradi. Langai wanategemea maji, hawatapata maji. Kwa hiyo mwenyekiti, mko nafikiri tukubaliane kwamba sasa hivi, yani katika hizi siku chache, uandae hiyo gharama kabla bunge hatujamaliza, tuombe fedha kabla ya mwaka wa fedha kuisha. Kama kuna mabaki yamebaki tupate fedha kwa ajili ya mradi huo.